Mheshimiwa Baba Askofu, pia nikushukuru sana kwa nafasi hii ambayo umenipa ya kuweza kuwasalimia waamini wenzangu. Nimefurahi sana kupata hii fursa ya kuwasalimia na kuwatakia heri ya Pasaka. Kwenye ujenzi na maboresho ya hekalu la Bwana huwa ni kazi endelevu, na sijawahi kubahatika kusali pamoja nanyi. Namwomba Mwenyezi Mungu anipe fursa hiyo nafasi niipate hivi karibuni. Kwa hiyo kwenye upande wa kuungana nanyi katika kuendelea kuboresha kanisa letu, nitapata maelekezo ya Mheshimiwa Baba Askofu na mimi nitayatekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nimalizie kwa kuendelea kuwapongeza kwa kuendelea kuwa wacha Mungu na kumtolea Bwana. Tuendelee kumtolea Bwana bila kuchoka. Na sisi upande wa serikali tukiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, tunaendelea kuweka mazingira wezeshi ili shughuli ambazo mnazifanya za uzalishaji mali na utoaji huduma muweze kuzifanya katika mazingira yenye ustawi. Maana huko tunapojishughulisha tukifanikiwa ndiko tunatoa fungu la kumi na kumtolea Mwenyezi Mungu. Kwenye upande wa barabara, nimshukuru Mheshimiwa Rais, kijana wenu ameendelea kuniamini na kunipa jukumu la kumsaidia kama waziri wa ujenzi. Masuala ya barabara, msiwe na mawazo. Barabara tuko tunajenga kiwango cha lami kuelekea Benako kutokea hapa Nyakahanga, lakini barabara ya kwenda mpaka makao makuu ya wilaya ya Kyerwa, mkandarasi tumesha saini naye, muda wote nitamleta nimkabidhi. Jenga barabara kuanzia makao makuu ya Kyerwa mpaka Murushaka kuungana na hii ambayo inatoka Kyaka. Lakini tuko mbioni pia kumpata mkandarasi wa kujenga barabara ya Ngakorongo Rwambaizi mpaka Murongo. Vile vile tuko mbioni kumpata mkandarasi wa kujenga barabara ya Nyakahanga kwenda Bushangaro mpaka Nyakaiga. Lakini vile vile Mheshimiwa Baba Askofu juzi alikuwa na huduma pale Bwera Nyange Sekondari, shule yetu ya wasichana ya sekondari, alikuwa Nkwenda, alifurahishwa na barabara tulivyounganisha mawasiliano ya Bushangaro na Nkwenda kupitia kule Akishaka. Kwa kweli tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kutujali Karagwe na mkoa wetu wa Kagera. Na Mheshimiwa Baba Askofu, nikushukuru sana. Wewe umekuwa mshauri mzuri wa serikali. Yale mambo ambayo unaona wananchi wanahitaji, umekuwa ukitukumbusha serikali kuyazingatia katika kuwahudumia Watanzania. Na sisi pamoja na kanisa letu tunakuahidi tutaendelea kupa ushirikiano wa hali ya juu. Na mimi kijana wako niko tayari kwa maelekezo yoyote likiwemo hili la waamini wenzangu. Najua wanajitoa, na ndio maana nimesema serikali tunaendelea kuweka mazingira mazuri ili mnavyojishughulisha navyo basi tuweze kufanya vizuri na kuweza kumtolea Mwenyezi Mungu. Kule mazingira yakiwa mazuri, ina maana pia ni mazingira mazuri ya kufanikiwa na kumtolea Mwenyezi Mungu. Ndio maana viongozi wetu wa dini wanaendelea kuwa karibu na serikali. Serikali ikiweka mazingira ya ustawi, wananchi wakapata kipato kizuri, wakapata maisha mazuri, ndipo tunawapa nafasi ya kumtolea Mwenyezi Mungu. Bila hivyo sadaka kule pakiwa pagumu, sadaka itatoka. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Baba Askofu, nakushukuru sana sana kwa upendo wako na kwa kunipa nafasi niweze kuwasalimia waamini wenzangu. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kufika kutusalimia kwa ghafla hapa.
Mimi niseme mawili. La kwanza ni kushukuru ahadi ya serikali ya kutujengea barabara kutoka Kibaoni Lukajange mpaka kanisa kuu imekamilika. Ahadi ya kutujengea barabara nyingine kutoka Kibaoni Karaseko mpaka tunakojenga kiwanda cha matunda kule Karuko pia wameanza survey, naamini watatekeleza. Lakini kwa niaba ya waumini hapa kweli hawajaniambia wanataka nini, nitakwambia. Wakiniambia nitakwambia. Wakiniambia basi sisi utufikishie salamu zetu kwa wenzako serikalini. Ila moja ambalo nimeliandika juzi, naomba ulizingatie kama mbunge wa Karagwe. Hizi beria hizi beria zote ambazo mmeziona jijini zinaendeleza umaskini. Zinaendeleza umaskini. Hilo waambie wenzako watafute namna nyingine, lakini kutoza ugoro ushuru nanasi moja. Na bahati nzuri ni msikivu, kabla sijasema haya nilishamwambia, kwa sio kwamba namshtaki. Amesema atalishughulikia.